Hapana, mpira imekuwa ngumu, mpira imekuwa ngumu. Ukiangalia Mbeya walikuja wakiwa motivated sana, kwa sababu last game walikuwa wameshinda juzi tu 3, so walikuja wako very motivated, but kitu ile tumejaribu kufanya, tulijua watakuja hivyo, so tusiingize pressure, tujaribu tutulize pressure yao, alafu tukeep possession tukienda mbele. Hatukuwa nyuma, ukiangalia tumepoteza chances mingi first half kushinda second half. So hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha tumeattack more in the first half than in the second half. But kitu ile imefanyika kubwa ni kwamba tumeweza ku maintain possession, tumemiliki mipira iwezekanavyo, na hiyo ndio ilikuwa plani yetu. Nafikiri bado hii ni a work in process. Niliwaambia tangu mwanzo, Prisons, Tanzania Prisons ilipoteza wachezaji wa first team, wale walikuwa wanacheza timu ya kwanza msimu uliopita, watu wanane. Sasa unaona kila mtu ni mgeni, so ni kitu ndio kazi yetu, so tutaitengeza pole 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 tukisonga, lakini nafikiri nafurahia na ile speed tuna adapt nayo, kwa sababu 8 players wa first team sio rahisi upoteze na ati uweze kuanza vile tumeanza vizuri. Bana, kitu muhimu ni players. Players ni binadamu na saa zingine mtu anaenda chini, saa zingine anajua nini ya kufanya, si ati ajui. So alikuja tu na akarekebisha ile kitu hakufanya first half, akakuja akaifanya vizuri second half.